Kufanyeje? Umechanganyikiwa au?
Of course yeah, nimechanganyikiwa. Na wewe ndo sababu.
Nimeshakwambia kwamba it's over. Umekuja kufuata nini nyumbani kwangu?
Mbona simu zangu hupokei?
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imekufanya utoke huko uje nyumbani kwangu, sio?
Kama mke wako amekuzuia kutokupokea simu zangu na kuja kuniona, basi tukae kama familia tuzungumze.
Hivi unajua kwamba Jasmine wewe hauko sawa kabisa kichwani mwako eh?
Nimefurahi kama umeligundua hilo, my sunshine. Na hii ni trailer tu, movie kamili inakuja. Anyways, nilikuja tu hapa nikuambia kwamba kesho tuna date ya lunch time mimi na wewe. Na nilikuwa nafikiria sijui tuende wapi tukale sehemu nzuri ambayo itatufaa mimi na wewe. Oh yeah. Pale pale ambapo ulitangazia kuniacha jana. Na kama utaona umebanwa na mambo yako hutoweza kuja, ni vizuri ukaniandalia chumba changu kabisa humo ndani.
Jasmine, please leave out.
Don't forget lunch time.
Kwema huko?
Yeah, kuna sungusungu alikuja kugonga ndo askari akawa ameniita. Anasema sijui kuna wizi umetokea hapo nyumba ya tatu.
Ah.
Kuna wizi kweli kweli hapa mtaani.
Okay.
Yep.
Sawa, basi tuende tukale.
Hey, yeah, yes. Kwa nini sasa jamani umesumbuka? Ungeendelea tu kula mke wangu.
Ah, nitakulaje bila wewe habi?
Oh. Safi. Kuna changamoto kidogo imejitokeza. Nilikuwa nahitaji unisaidie.
Niambie Mlamu.
Wakati umeacha wazee pale nyumbani, mchana wakati tunapata lunch, nilisikia mlango unagongwa. Nilivyoenda kufungua, si nikakutana na mke wa mshikaji yule jamaa. Na nilishamwambia yule mwanamke kwamba simtaki na wala sitaki kabisa nifuatilie.
Sawa, ulimwambiaje alipofika?
Nitamwambia nini unafikiri? Vile vile kama nilivyomtamkia awali kwamba simtaki na wala sitaki asogelee katika maisha yangu. Na amenilazimisha kesho anataka kuonana na mimi. Mgawa mmoja hivi huko mjini pale.
Sawa, niachie mimi. Wewe nipe tu location na muda, alafu mimi nitajua nafanyaje.
Sawa. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Pamoja mzee.